Go ahead.
Ya, okay, ndugu msikilizaji wa Maroon Entertainment FM, tuko mubashara kabisa kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Naizungumzia plus 255. Yeah man, you already know what I mean. Ni heshima pekee za TVE ambazo zimeweza kutupa mwaliko wa kuweza kuchoma ndichi na kuyajua yale ambayo yalikuwa yamefichwa chini ya siri na mikiki mbalimbali ya mastaa. Na mnajua umeduaa bana. Kama unanisikiliza ujue kabisa ni unapata 100% za tuzo ambazo ni siri ambazo zilikuwa zimefichwa katika mifarakano mbalimbali. Ya, katika siku hii ya leo basi kipindi chetu cha Mingo nitakujuza kabisa ni yapi ambayo yametokea mpaka watu wakaweza kuhoji kwa nini Ludacris aliweza kubadilisha uraia wake kwenda Gabon. Yeah, man, tupate mapumziko mafupi kutoka kwa ngoma fulani hivi la kipekee, jemedari mmoja hivi akiwa na mnyama jinako, namzungumzia Vimani Wet. Tulowe kidogo alafu joto lishuke chini wapo. Tukirejea alafu nitakujuza ni yapi ambayo nimekuandalia katika section ya leo ya Mingo. Na msikilizaji wa Maroon Entertainment FM, tumerejea kabisa. Kama unaungana nami, tuko mubashara kabisa na section yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo. Tulikuwa tunamzungumzia Ludacris September 11 boy ambaye amezaliwa mwaka 1977 September. Inasemekana amebadilisha uraia wake. That's real. Sasa reason ni nini? Wengi wanasema World War 3 bana imemtisha, lakini kiuhalisia bana ni baby mama, yani amemchombeza, baby kimewaka huko yani, fanya kama vile unahamia Gabon hivi. Bwana, yeah, baby, okay, I'm coming home. Yeah.
Mr.
Yeah man.
Mingo. Bana, mimi bwana nilishafanya mambo ya presentation. Hamna kitu kizuri kama unafanya kwenye presentation ukiwa yale ambayo unayaongea kama unayasoma.
Yeah.
Mistake zako zilikuwa ndogo, ni moja hasa nimekusikia tu ndio umeslip.
Yeah.
Alafu nimependa confidence yako.
I love yours.
Na confidence moja as if kweli watu wanakusikia kwenye radio. Sasa hapo tukakupatia radio, si utatusumbua baba?
Lazima watu wafarakane kidogo.
Utajiona Captain Jiambashi, si utajiona nani, mara unajiona wewe Gerard Hando unakataa.
Yaani lazima niwachanyate, niwachanyate. Yeah man.
Tutakupiga. Respect your values and stick to the point.
Yeah.
Sawa. Mimi katika top 5 yangu hii umo.
Alright, uko freshi. Unajua kitu unachokifanya, lakini don't overconfidence.
Okay, shukrani.
Confidence ni muhimu, lakini uki overtake ile confidence unaweza kuwa sasa unaelekea kwenye kuharibu, lakini so far so good.
Yeah, okay.
Jaribu kuwa tofauti na watu wengine. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unajaribu kuvichop hapa na pale, wewe unaweza kwenda wewe kama wewe, yaani unaweza kuwa na njia yako wewe kama wewe bila kuchop chop sehemu. Kuna vitu vingine ambavyo unavichop sehemu umevisikia na unavichop unavivaa. No, wewe unaweza kwenda wewe kama wewe.
Yeah, okay.